Unasikia sasa ya Nicholas Kioko ni ngori aje. Amekuanga akimpiga ma expose ati atam blackmail. Sasa kwa hii story kuna sizi ya Kioko anaitwa Mama Tracy, kuna Ashley, sasa huyo ni demu ya Kioko ama ndio wife wake. Then sasa kuna Nicholas Kioko. Unasikia sasa Nicholas Kioko na demu yake si wako na watu wawili, but achana hiyo hata si important. Alafu sasa huyu Mama Tracy, si unasikia sasa kuna mtu amekuja kwa hii picture anaitwa Tracy. Sasa unasikia ati huyu madam sasa, huyu Mama Tracy ana expect ati kwa sababu Kioko naye mambo ilimuendea poa, by the way Kioko ni mtu anajua town, ati Kioko naye mambo ilimuendea poa, ati inafai kuanga ni responsibility yake kuchunga huyu Tracy, like Tracy ni mtoto wa sister yake, si ati ni yeye. Unajua nilikuwa nimecheki story na niko zile za ingekuwa okay, hiyo entitlement kwanza si poa. Ingekuwa hata ni maybe ni sibling wako mdogo, ungekuwa entitled ile kidogo, lakini sasa ile sasa tena sibling wako mdogo tena sasa sio yeye mtoi wako sasa. Then unasikia saa mahali noma inakujia ni ati huyu Mama Tracy amekuwa akitengeneza mavideo na huyu mtoi wake sasa Tracy, then akitengeneza mavideo kwa zile anatishia Kioko ati atamuexpose. Sasa unajua msee kama Kioko ni msee mwenye sana juu ya mabrands nini reputation yake anafaa kuiguard sana, like place anaenda, vitu anafanya nini. So sizi yake yako zile za ati anaweza dai ati hata yeye afike place Kioko amefika. Then sasa unasikia yeye badala afanye kazi, unajua shida si ati haizi fika hapo, badala afanye kazi achukue tenje, afungue kamera, as in tuone ni nini anaweza tuonyesha. Yako zile za ati anataka kufika hiyo place amefika, then ati expose Kioko ndio ati watu wamfollow, then sasa watu wakimfollow apate nini. Like unajua ngori inaweza kuwa hata anaweza piga hiyo expose, but sasa uzuri ni ati Kioko amekaa wa kwanza. Ngori ni ati anaweza piga hiyo expose, alafu siku mbili tatu unapata sani ngori. Sasa unasikia ati sasa imefika mahali hadi Kioko akamblockingi. Then sasa Mama Ashley, sasa sikia ati Mama Ashley sasa ndio ikakuanga yeye sasa ndio ana engage na yeye. Usikii sasa ati hii juu unajua Ashley kako na channel yake na ana recording tu ma videos akidudu vitu zake, na una expect Ashley akuwe na mambo ya watoi kwa channel yake. Sasa Ashley ako na bro na bro yake ako na mtoi. So huyu bro, huyu mtoi anaitwa Jessica. Sasa Jessica na Tracy wanakujanga pamoja, wana spend time kwa holiday. Hata hiyo holiday wamekuwa pamoja. Kioko amekuanga hapo na hiyo mtoi amemshikia makladi nini. So in short yani amemtake to care, but sasa noma ni ati sasa huyu madhe anataka ati sasa ati Ashley apeleke huyu mtoi chuo mpya sasa, ati juu amekuanga akifanyanga videos na yeye over the holidays. Sijui hii kaka una get hii idea. Juu sasa yeye mahali kwa akili yake anajiambia hizi videos wamefanya zimepatia sema mita. Then pia unasikia ati vitu zenye huyu mtoi ati sasa kama huyu Jessica azina anabaiwa ama azin unapata huyu madam ni madam mwenye akona mastori mingi. Kioko amekaa amesema cha bonge imtoke. But sasa hii story ni funny kidogo. Hebu try sisi funny, hebu try kuangalia hivi. Kioko maybe tuseme miaka zingine 5, 6, 7 waachane na demu yake. Wakiachana na demu yake, Kioko atakuwa ame lose relationship na aka lose sister, kwa sababu so far unajua ase wanaweza kosana, na ujue kuna design inafikanga kwa familia wase wanakosana ile design yenye hawabongi, hawatawahi link, sijui kama unanipata.